Mheshimiwa Waziri, majukumu ya bodi kama ulivyokuwa umetueleza ni kusimamia, kutathmini na kukushauri wewe kuhusu utendaji wa TANROADS ili kufikia malengo yake katika kutunza mtandao wa barabara na viwanja vya ndege ili kukuza maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya nchi yetu. Majukumu mengine ya bodi ni pamoja na kuweka vipaumbele na malengo ya mwaka ya kiutendaji ya TANROADS, kuidhinisha mipango kazi, kufuatilia utendaji wa TANROADS, kudumisha ushirikiano na mamlaka zingine za barabara. Umetaja uhusiano wetu na TARURA pamoja na taasisi zingine ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi, kupitia taarifa na hesabu za mwaka na kuhakikisha kuwa wafanyakazi wa TANROADS wanafanya kazi kwa bidii na weledi ili kufikia malengo yaliyopangwa. Mheshimiwa Waziri, napenda nikuhakikishie kuwa bodi kupitia uzoefu wa wajumbe walioteuliwa itahakikisha kuwa inasimamia uwajibikaji wa wakala hii ili iweze kutekeleza majukumu yake iliyopewa kitaifa. Aidha, bodi itahakikisha kuwa inashirikiana vyema na uongozi na management ya wakala kusaidia utekelezaji wa mikakati iliyowekwa kufikia malengo kwa wakati. Pia nikuhakikishie kwamba maelekezo yote uliyotoa tutayazingatia na tutatekeleza kama ulivyotuagiza. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya machache, napenda nihitimishe kwa kukushukuru wewe binafsi na wageni wote waliohudhuria kwa kutenga muda wenu kwa ajili ya hafla hii. Mwisho, nitoe rai kwa uongozi na management ya TANROADS na wajumbe wa bodi kufanya kazi kwa ukaribu na weledi ili kuweza kufikia matarajio ya wananchi tunaowatumikia. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Jambo la kwanza, ipo changamoto kubwa ya premature failure. Tunajenga barabara kwa mabilioni ya pesa. Kuna kitu nadhani nyinyi kwenye field mnakiita defect liability. Mwaka mmoja na barabara inakuwa kwenye maangalizi, baada ya hapo mkandarasi anakabidhi, alafu barabara hiyo nakuta inatakiwa ikae miaka 20, mwaka wa 3 wa 4 barabara imeanza kuwa mbovu. Hilo naomba mlipokee na mlifanyie kazi kwa uzito mkubwa sana. Mkiwa wafanisi katika kufanyia kazi hili na kulisimamia na kudiagnose tunakwama wapi na suluhu iwe nini, tutaokoa mabilioni ya pesa za Watanzania. Premature failure ni moja ya changamoto kubwa ambazo zinaikabili taasisi yetu ya TANROADS. Kwa hiyo kazi yenu nzuri mkijikita katika hili, si tu barabara ambazo tunatumia mabilioni ya pesa zitadumu muda mrefu na kutupa economic value kwa uchumi wetu na kuwapa huduma wa Tanzania, lakini pia pesa za matengenezo ambazo sasa hivi tunazipeleka kwenye kutengeneza barabara hizi ambazo zina premature failure zitaweza kutumika kwenye mambo mengine ikiwemo kuendelea kuongeza mtandao wa barabara za lami nchini na kujenga madaraja. Jambo hili hata sisi upande wa wizara tutaendelea kuwatizama kuona ni namna gani mnashughulika nalo jambo hili muhimu sana. Lakini pia lazima tuangalie hizi premature failures zinasababishwa na nini? Poor accountability. Na nikizungumzia poor accountability lazima tuangalie value chain ya kuanzia expression of interest mpaka kumpata mkandarasi kwenda site, lakini akishafika site akianza majenzi, wakati wa kujenga, usimamizi, mkataba tunayoingia, tunaingia katika misingi ipi? Baada ya kuingia hiyo mikataba, contract management ya miradi hii ya barabara na madaraja inasimamiwa vipi? Lakini kabla hujafika hatua ya mkataba, kwenye hatua za manunuzi, mchakato wake unazingatia utawala bora. Sasa ndio maana nimeita value chain ya kujenga miradi ya barabara, madaraja.
Kwa sababu lazima utrace ili tuweze kujua tunafanikiwa wapi na tunakwama wapi. Lazima tutrace toka mradi uko kwenye idea stage. Umetoka kwenye idea stage umeingia kwenye budget ya serikali. Inaitwa General Procurement Notes inatolewa. Yote hiyo ni chain ya kumpata mkandarasi. Lazima tutengeneze mechanism na bodi mtusaidie katika kutrace weaknesses katika hiyo value chain ziko wapi, na mlete wizarani hatua ambazo tunatakiwa kuchukua kuendelea kuisaidia TANROADS. Kwa hiyo humo utakuta masuala ya manunuzi, mchakato wake, changamoto ni zipi, mikataba tunayoingia na makandarasi tunafanikiwa wapi na weaknesses ziko wapi, tufanye nini? Mkandarasi amepata mkataba, ameenda site, usimamizi ukoje? TECU role yake ni nini kwenye hili? Kama tunatafuta consultant ambaye siye TECU, tunapataje consultant wazuri ambao watasimama kwa niaba ya client, kwa maana ya serikali? Yote hayo sina shaka bodi hii itaweza kutusaidia